Taban imetokea kweli, wattabau shahawati, watu wanafuata matamanio. Na nini hatima? Fasaufa yalqauna ghayyan, hakika hakika sini wenyewe wanajua hapa ni kisimani, hapa ni kisimani. Wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybara, katika maajabu makubwa ukachukua tende kwenu Tanga ukapeleka Khaibari inakolimwa. Yani wewe utoke Pemba uchukue zawadi ya korosho upeleke Mtwara, ni maajabu makubwa. Wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybara, katika maajabu makubwa kubeba zawadi ya tende ukapeleka Khaibari wanakolima. Au taalimi zaidi ni alfaraidha, ukamwambia Zaid ambaye Mtume kamtaja ndio bingwa wa mirathi, ukamwambia Zaid njoo nikufundishe mirathi, utakuwa una matatizo kidogo. Kwa hiyo sikusudii kuwafundisha wana Shamsul Maarif, na kusudia kusema tu basi. Weelewa hivyo, mimi nimesema tu fasaufa yalqauna ghayyan, kwamba saufa ikiingia katika jumla khabaria inafanya kazi ya taukidi, lakini hiyo kibalagha na kisarfu litanfis, walakinna sina anfasu min saufa, fasaufa yalqauna ghayyan. Hakika hiyo neno hakika usiondoe Rashid, ukiondoa umeharibu, sio maneno yako haya, kasema Mungu na kataka iwepo. Fasaufa, basi hakika punde tu umeleta zote mbili kwenye balagha na kwenye sarfu, umekaa kila kitu umekipa haki yake. Ati kulla dhi haqqin haqa, hakika punde tu watauingia moto wenye mripuko wa ajabu. Kwa nini kuivunjia heshima yake sala? Kwa nini kujifanya wao watu wa dini, lakini bisu ilhadhi wanaishi kimatamanio zaidi. Tunarudi, kuna salaf na khalaf, lakini nyuma ya khalaf kuna nini? Khalfun, waja wema waliotangulia, alafu kuna khalaf, waja wema waliokuja baada ya zile pote, alafu ndio kuna hawa vivuruge. Linaltafit ila salafi wal khalaf. Tayib, nukta ya pili, wadhani ni kwa nini tuliteua maudhui haya? Kwa nini tuliteua kuja kuamshana vijana katika kazi yetu ya dawa? Tuige waja wema waliotangulia. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hapa ndiyo penyewe Mungu amejaalia, na huu ni mpango wa Mungu. Hakuna mkoa Tanzania hii hakuna mwalimu dai kutoka katika maahadi hii, haupo mkoa huo. Kila mkoa katika Tanzania yupo mwalimu, yupo imamu, yupo dai aliyetoka katika kisima hiki cha maji matamu. Maana yake ni nini? Maana yake kumbe hapa ni eneo linalozalisha walimu na wapiganiaji wa dini hii. Ni lazima tuwaunge mkono walimu hawa wanaofanya kazi hii ya kuzalisha walimu hapa, tusiwaachie. Sasa tukaona tuje tuwakumbushe Vijana wenzetu, wanafunzi wenzetu wanapokwenda waende vipi? Waende vipi wanapokwenda? Dunia imechafuka sana mabwana, lakini tusizungumze dunia basi, wacha tuzungumze nchi yetu. Tanzania imechafuka sana. Tunaposema imechafuka Tanzania, tuna maana vimechafuka vinywa vya wasemaji wa dini Tanzania. Vinywa. Kuna haja ya kubadilika na kutazama mifumo na uslubu tunayotumia katika dawa itazalisha Waislamu wa namna gani baada ya sisi kuondoka. Sisi tushakufa. Uslub, mapito, staili za dawa tunazozitumia, kama Allah ataleta faida hiyo, tunazalisha Waislamu wa namna gani? Waman yushabih abahu fama dhalam. Siku zote ukimwona mtu kafanana na babie hajakosea, kapita ndimo. Mtu kafanana na mzazi wake kapita ndimo. Sasa kuchafuka kwa vinywa, kuchafuka kwa vinywa vya watu wa dawa kunazalisha watu wa dawa wachafuzi, wataiga. Na siku zote mwanafunzi hupenda kumuiga mwalimu wake. Watu wa sheria wana maneno yao, wanasema arrujuu ila alhaqi fadila, kurudi nyuma ukarudi katika ukweli ndiyo jambo bora. Ukishajua nilikosea, rudi. Arrujuu ila alhaqi fadila. Twendeni tukawasaidie ninyi mlioko hapa. Ninaamini 99% ni wapenda maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Ninaamini mlioko hapa 99% ni wapenzi wa hitima, na mnaamini yasilu thawabuhu ila almayit. Huko mnakokwenda mjue mtakwenda kukutana na watu kinyume. Mtakwenda kukutana na watu maulidi hawataki. Mtakwenda kukutana na watu hitma hawaitaki. Alawatan ala dhalika, si kwamba hawataki tu, pengine mtakutana na lugha wanazowapeni ni zaidi ya mbaya. Si kwamba hataki kabaki na lugha chafu, pengine atakutandika nazo. Ukiwa kama dai, nini cha kufanya? Linaltafit ila salafi wal khalafi. Vinywa vimechafuka. Niwape mfano, mwaka juzi tulisikia makta kutoka Kenya. Mfano, sizungumzii hilo. Mfano, tulisikia makta kutoka Kenya ndefu ya mmoja katika wasomi wa dini. Alisema maulidi ni jambo baya zaidi, afadhali ya kulewa kamari na zinaa. Yani afadhali zinaa kuliko ni maulidi. Huyo aliyesema alisema haya akiwa msikitini. Wewe uliyeleleka katika mikono ya mabwana wakubwa hawa, Mwenyezi Mungu abubujize katika kaburi zao rahma na fadhila zake na baraka zake. Wewe uliyelelewa katika mikono ya mabwana wakubwa hawa, umefundishwa hivyo?
Na nini kitatua ndani ya moyo wako ukishasikia maneno kama haya? Maana yake shekhe wako kabla ya wewe alikuwa akisoma maulidi, lakini shekhe wako katika dini hii, katika dunia hii, kafanya jambo chafu afadhali ya mzinifu. Ndiyo tafsiri yake. Huyu na watu mfano wake wana sura kadhaa, wewe unatakiwa uzijue. Ima kasomeshwa vibaya, ima kaelewa vibaya, ima yupo katika dunia la rabi alaha. Moja ya matatu, hakuna la nne. Kasomeshwa vibaya, pengine mwalimu wake hakuelewa, ikawa sababu na yeye kutoelewa. Pengine mwalimu wake alielewa vizuri, akamwelekeza vizuri, lakini yeye hakubahatika kuelewa, kwa sababu elimu nayo ni riziki. Kila mtu hupata saizi yake, na ukimwona mtu anatamba kwa elimu, basi itakid ana kilele cha kina cha ujinga. Mtu hawezi kutamba na riziki, na riziki mwanadamu si yake. Riziki mwanadamu anapewa na Mola wake. Unatamba vipi kwa kitu cha kupewa? Usitambe kwa kitu chako. Ukimwona mtu anatamba na elimu, mimi kiboko, mimi kiboko, mimi kiboko, jua hilo ndio bonge la bwege. Kinachofuata muombe dua, Mungu amzindue kwenye huo ujinga alionao. Qur'ani ilimaliza wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Unaatakidi vipi wewe ndio kiboko watu hawakuwezi? Huyu inawezekana hakuelewa au alisomeshwa vibaya au kaelewa kapata kazi chama alichokuwa yupo anafanya kazi, chama hicho kinataka aseme hivyo. Idhan maneno yake yako tofauti na vile alivyofahamu. Usishangae hata katika watu wa dini zingine, wapo watu wa dini zingine wanajua kabisa ninachokisema sio uhalisia, lakini nitafanyaje? Nipo katika mpango wa kula. Sasa tuwasaidie. Amini ndugu yangu katika imani, wala usije ukadhani wale waja wema waliotangulia hawakupata kutofautiana katika masala. Usiamini hilo. Wale nao walitofautiana katika baadhi ya masail, kuanzia masahaba mpaka tunafika kwa mashehe zetu. Lakini tujiulize, masahaba, matabi, tabi, tabi'in walitukanana. Mara moja nilipata kusema Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Uislamu unamjua vizuri kwamba lilikuwa bonge la nafiki, tena alikuwa ndio rais wa wanafiki wote duniani. Yani kama kuna mtu anajiona yeye mnafiki, anatakiwa amjue rais wake nani. Rais wake ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kamfanyia mambo mangapi Bwana Mtume na masahaba, lakini anakufa mwanawe anakwenda kupiga magoti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaomba kanzu ya Bwana Mtume iwe ndiyo kafani ya babake. Mnafiki. Mtume, naomba kanzu yako nikamkafinie iwe ndiyo sanda ya babangu. Mtume alitoa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyemwambia Bilali aadhini kutoa taarifa ya msiba wa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na alikuwa akijiandaa yeye na timu ya masahaba kwenda kumzika, kwa maana hatuwezi tukamfukia kama hatujamswalia, si ndio?
Lakini alimjua huyu mnafiki. Leo anayesoma maulidi hamtaki kabisa asiyesoma maulidi. Asiyesoma maulidi hamtaki kabisa anayesoma maulidi. Angalia huyu, laiti si Qur'ani mtume angemswalia. Qur'ani ndio iliyokuja kumsimamisha katika surati Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Tujifunze kule kwa masalafu. Mabwana, naomba munisikilize vizuri kweli kweli, pamoja na kuwajua kali. Dini inahitaji kazi ya dini na wafanyaji ni watu. Na ukifanya kazi ya dini usitegemee kwamba hutopata wapinzani. Ni lazima upate wapinzani, na wapinzani hao watakuwa ndani yako na nje yako. Sunnat Allah fil kawn, walan tajida li sunnati llahi tahwila walan tajida li sunnati llahi tabdila. Rasulullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alikumbana na uadui mpaka ndani ya familia yake, hawakumtaka. Wewe unataka ufanye kazi ya dawa, watu wote wakushangilie wewe, haiwezekani. Fanya kazi ya dawa, usiyatazame zile awaiq na tahadiyat, lugha nyepesi, changamoto utakazokutana nazo katika kazi ya dawa, sawa zilikuwa kutoka ndani yako ama nje ya dini. Hivi basi nianze hapa. Uislamu haukatai khilafu, Uislamu hautaki firaku. Naanza hapo. Uislamu haupingi ikhtilafu, Uislamu unapinga iftiraku. Qur'ani haikusema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala takhtalifu. Qur'ani haikusema hivyo. Qur'ani imesema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuna haja ya kuelewa vocabulary za Kiarabu. Qur'ani inajua kwamba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amempa upeo wa ufahamu wake. Wewe utaelewa hivi na yule ataelewa vile. Mungu hilo anajua. Na wenyewe husema ittafaqna ala alla nattafiqa. Wanasema wenyewe ittafaqna ala alla nattafiqa, tumekubaliana tusikubaliane. Watu wa mantiki wanasema tumekubaliana tusifanyaje? Yani hii ndo makubaliano yetu katika maumbile, tumekubaliana tusikubaliane. Yani makubaliano yetu kwamba tuishi pasina nini? Kukubaliana. Maana yake, angalia picha ya awali hata katika kuoa. Mke wako wewe, mimi nitapona. Ndio mwanamke gani yule? Ina maana kapenda nini pale? Kwa sababu ittafaqana ala alla natafika. Uliyempenda siye niliyempenda. Hujanielewa. Tanga moja hii hii, maahid na marakiz zipo nyingi, lakini sio watu wote wanasoma kwenye mahadi moja, na kila mmoja yupo kwenye mahadi yake, anaona pale ndiyo kiboko. Kwa nini? Ittafaqana ala alla natafika. Sasa ifike wakati tuheshimu ufahamu wa mwingine, tusiende maisha ya kishabiki. Maneno magumu kidogo, maneno magumu kidogo, lakini tuyavumilie, ndio dini. Msikilize Rasulullah Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo wanaitumia sana watu wa usuli, Alfiqhi, ina vitu vingi kwenye usulul fiqhi. Angalia utofauti wa ufahamu kwenye hadithi hii.